Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameziponda tuzo ambazo zimetolewa na Clouds, tuzo za Malkia wa Nguvu. Tuzo za Malkia wa Nguvu ambako Mange Kimambi anasema kwamba hizi tuzo za Malkia wa Nguvu ni fake. Anasema nyie hizi awadi bwana ni fake kama koji. Mimi nimefanya mambo makubwa mno na hawajawahi hata kuni nominate. Anasema 2018 nilisimamisha serikali na jeshi lake la polisi kwa kupigania demokrasia, lakini hawakuweza kuni recognize mimi kwa uoga. Mwaka juzi nilibadilisha game lote la umbea na nikawa mtu wa kwanza kufungua platform ya kuuza umbea. Hakuna mtu duniani kaweza kuwauzia watu umbea. Umbea huwa ni free kwenye kila platform duniani. Ila mimi nilibadilisha game, ila hawajawahi kunipa maua yangu sababu wanaogopa. Achana na mimi, kuna kina Maria Sarungi, kina Fatuma Karume hawajawahi kuwa recognized kwenye hizi awards sababu wanaogopa serikali. Yaani wanachagua wanawake ambao wanajua CCM haitawa mind. Imagine wanawake walio riski maisha yao na kupigania demokrasia hawawachagui kwa kuogopa kuudhi CCM, ila wanachagua wanawake ambao wana impact ndogo kwenye taifa. Hizi awards ni fake mpaka waanze kurecognize wanawake ambao ni mashuhuri na wasioogopa serikali. Na sitaki moja kunirecognize kwa sababu huko mbeleni nimeongea tu ili watu wajue kuwa you are fake. Anasema kwamba I'm the most successful female blogger in Tanzania, ila mnaogopa kunipa maua yangu. Maria Sarungi na Fatuma anasema kwamba they are the most hardcore female activities in Tanzania. Ila mnaogopa kuwapa maua yao. Anasema kwamba yani mpaka mwanamke awe hana conflict na conflict of interest na serikali ndo ashinde tuzo hizo. Sema kwamba sasa simseme tu kuwa hizo tuzo ni za wanawake wa CCM. Fatuma ali fight kweli kweli mpaka ofisi yake kachomwa moto na leseni akanyang'anywa na bado akaendelea kupambana, ila mpaka kesho hawajawahi kumpa malkia wa nguvu. Mnaenda kuwapa watu wanaofanya biashara zao. Naona bwana. So baada kwa amesema hivyo, yeye akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba maua yako haya hapa kwa kuongea ukweli dada yake Maria is my high school classmate. Anasema she was a head girl. Anasema kwamba na alikuwa smart kweli kweli, mwanafunzi katika darasa letu. Anasema kwamba kiukweli nampigia saruti. Anasema kwamba go Zanaki girls. Yakaja akasema pia kwamba pamoja na Maria Sarungi, nyie mna confidence ambayo sisi wote tukiunganishwa hatuna. Naona bwana. Yakaja akasema pia kwamba umeona wanawake washoka majembe na nino, wana na kwamba ni wana akili. Fatuma Karume, dada Maria Sarungi, dada la dada mama Boke Kenzo. Anasema kwamba tunawapa maua yenu, Mungu awalinde mtakapo na mwingiapo, mtokapo na mwingiapo. Yakaja akasema wanaosema Mange Kimambi alistahili kupewa tuzo tujuane. Yakaja akasema actually most successful female blogger in Tanzania in East Africa ni Mange Kimambi. Yakaja akasema kwamba utasikia tu kwangu, utazisikia tu kwangu. Kwa sababu kwamba tuzo ya mwanamke wa kwanza kuuza umbea. Yakaja akasema eti feki kama koji. Kasa kwamba kumbe shida ni haujapewa. Yakaja akasema maneno konki. Kwa sababu kwamba ila siongei kishabiki, wewe pamoja na wanawake uliowataja hapo kina Fatuma, anasema kina Maria, anasema kwamba haki mnastahili tuzo. Mange Kimambi tuseme tunyie ni wanawake wa nguvu. Yakaja akasema hivi unamwachaje Maria? Anasema kwamba mwanamke shupavu na mpambanaji na mpambania demokrasia. Anasema hawa watoa tuzo hovyo kabisa. Kwa sababu kwamba dada subiri nipokee order number jamani. Yakaja akasema lo, Alikiba akafungua redio, hebu toa neno mama.
Yakaja akasema tuzo kwangu iende kwa Malkia Foods. Kama unapenda gonga like hapa. Kwa sababu kwamba feki kama koji nimependa. Kwa sababu kwamba tuzo feki kama waandaaji wa tuzo. Yakaja akasema kwa kweli wameshindwa hata kukupa ya umalikia wa umbea Tanzania. Yakaja akasema wewe tutakupa tuzo sio subscribe, wewe tutakupa tuzo sio subscribers wako. Yakaja akasema ni feki, kwa hiyo hizo koji ni feki zote. Sasa kwamba ukweli mtupu. Anasema kwamba hawawachagui kwa kuwa, anasema kwamba hawawachagui kuwa ni nani hasa anahitaji kupata tuzo, sijui maana gani huyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba hivi media za CCM unategemea wafanye jambo kwa weredi? Jamani. Yakaja akasema dada wa taifa akasema mimi ni nani nipinge. Yakaja akasema feki kabisa dada wa taifa. Yakaja akasema kwamba hawezi kumpa kwa sababu ni app ya kishetani. Yaani auze video za ngono wanawake wenzie apate fedha mbele ya familia zao. Anasema kwamba wapate fedheha, okay, mbele ya familia zao, alafu anataka apate recognition ya umalikia wa nguvu. Yakaja akasema pia kwamba kweli wanamnyimaje tuzo dada wa taifa jamani. Yakaja akasema wewe dada anaitwa Chuchu, kwamba wewe dada unaitwa Chuchu. Alafu ni fundi tena kila mahali. Yakaja akasema kwamba wakupe tuzo na wewe. Yakaja akasema pia kwamba very fake, hata wameshindwa kutupa tuzo ya wafuatiliaji bora wa app. Anasema they are fake. Yakaja akasema pia kwamba wewe wakupe ya huko huko Ulaya, kwani unakaa Tanzania wewe? Alafu upewe tuzo kwa kuposti nyuchi za watu kweli ka? Sasa kwamba ila wewe dada bwana sio mzima, unachekesha na kuhuzunisha at the same time.
Chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.